Sasa hapa kuna kitu ambacho nataka tujifunze pamoja. Mimi bwana ni affiliate na affiliate link ya Binary ambayo huwa naisambaza kwa ajili ya kualika watu kujiunga na deriv.com au binary.com. Kwa kilichofanyika ni kwamba mimi nilianza muda kidogo, nimesambaza link kwa watu, nimealika watu wengi sana na Binary kaliona hilo. Kwa kaamua kunitumia email kuninotify kwamba tumekuona wewe kwamba ni miongoni mwa top affiliates in Africa ambao tunaweza tukawatumia kwa ajili ya kusambaza taarifa kwa client wao. Kwa maana hiyo sasa alivyonitumia email ni hii hapa inasomeka hivi. Alinitumia kitu kama Jumatano hivi, Jumatano ya. Akitegemea kwamba leo hii ambayo ni Ijumaa tuweze kufanya meeting pamoja. Email alonitumia ni hii hapa, yep, hii hapa. Anaitwa Biola. Huyu ni manager ambaye anakuwa anatusimamia sisi ma affiliates in Africa. Amesema, "Dear Maoni, good day to you. I am Abiola, affiliate manager at deriv.com. As one of our top affiliates, we will like to have a call with you detailing some of the new features on our trading platform and its benefit to you and your clients. Let me know if you would be available for a call on Friday, 25 September. I look forward to hearing from you." Yeah, regards, huyu hapa anaitwa Biola, Affiliate Manager, Business Development Executive. Email yake ndio hiyo hapo, phone number and Skype hiyo hapo. Sasa alivyonitumia hiyo email na mimi nika reply hapa chini kama mnavyoona, nikamjibu kabisa, "Thanks for your email and I'm so glad to hear from you as I'm among of your list of top affiliates. You can call me at any time, but tell me which way you will use to call me, either by phone call, WhatsApp call, WhatsApp chat, email, etc. This can be help me to be online at that time." So aka notify tena kwamba, "Hello Maoni, the call will be scheduled on Zoom and I will share the link with you. Thanks." Kwa tukaendelea kunania hapo, baadaye akanitumia Zoom meeting ID kama mnavyoiona hapo from deriv.com. Invitation meeting with Maoni on deriv.com on September 25, 2020. Yep, ikaenda hivyo meeting with Maoni hapo, ilikuwa hii ni kwa ajili ya invitation na nikakubaliana nao kabisa kama mnavyoona hapo, nika click yes, meeting with Maoni kwa. Sasa kilichofanyika baada ya kunitumia meeting ID kama mnavyoiona hapo na vitu kama hivyo. Kwa leo hii ilikuwa siku ambayo tumeweza kukaa na tukaandaa Zoom meeting tukiwa mimi na mwenyewe Abiola ambao ni Regent Markets from binary.com au deriv.com. Kwa tumejadili mambo mengi sana, lakini nitajaribu kueleza moja baada ya jingine. Lakini kwa sasa hivi nataka nianze na hili la namna gani unaweza ukadeposit au namna gani unaweza uka withdraw kwenye kupitia mfumo moja kwa moja badala ya kutumia local agent, badala ya kutumia Skrill, badala ya kutumia Swiss Bank. Kama tulivyokuwa tunahangaika, kuna wengine wana withdraw bank kupitia Mastercard, pesa inakaa siku 3 siku ngapi ndio inaenda. Kuna wengine wana deposit na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kulikuwa na changamoto nyingi sana. Kwa mfumo ambao umekuja sasa hivi ni kwamba ni mfumo kama wa blockchain, kama ilivyo kwa wale ambao wanatumia Bitcoin, kama ilivyo kwenye local Bitcoin, kama ilivyo kwenye Remitano na platform zingine ambazo zina hiyo peer to peer, inaitwa peer to peer. Unaona? Kwa hata Binary ameileta hiyo ambayo ipo ndani ya platform kwamba utaweza kufanya transaction zote ukiwa ndani ya platform with high security. Hakuna mtu ambaye anaweza akachukua hata shilingi 10 ya mtu. No stealing here guys. Kwa uwezi Hawezi mtu akachukua pesa yako au kuibia pesa yako kupitia huu mfumo. Kwa hiyo nitaenda kuangalia hapa nikueleze hatua ipi na njia ipi ambayo utaitumia ili kusudi sasa kwa wale ambao walikuwa wanalalamika kwamba da, hela yangu bado haijafika dola 10, kwa wanakazana mpaka ifike dola 10 baadaye anachoma. Kwa sasa hivi utaweza ku withdraw hata kama una dola 1, au utaweza kudeposit hata kama una dola 1 na pesa yako itaingia kwenye mtandao unaohitaji, either M-Pesa, Airtel Money, Tigo Pesa na Halo Pesa au bank na vitu kama hivyo. Kwa nitaenda kuangalia hapa ni njia, ni namna gani tunaenda. Kwa cha kwanza cha kuzingatia, hakikisha akaunti yako iko verified. Kama akaunti yako sio verified, nitafute nikuelekeze hatua kwa hatua ni namna gani unaweza ukaverify akaunti yako na mahitaji ambayo yanahitajika. Unaona? Kwa ukisha verify akaunti yako, you are ready to go. Kwa utakachokifanya hapo, utaingia kwenye server yako ya deriv.com. Ukishaingia hapo na login kwa kupitia details zote zile za binary.com au deriv.com, kwa sababu is the same server. Kwa ukisha login utaenda cashier. Ukishakuja cashier, kwa sababu account yako iko verified. Kama account yako sio verified, hautakuja kuona hii option ya DP2P. DP2P. Hautakuja kuona hii option. Lakini kama account yako imeshakuwa verified tayari, kwa kila kitu utafanyaje? Utaweza kukiona. Kwa utakachokifanya utakuja hapa DP2P. Ukishakuja hapa, kwa sababu account yako, sorry, ngoja niangalie internet connection. Sorry, ngoja niangalie kidogo internet connection here. Internet iko full. Sasa why inarudi? Ngoja ni refresh hapa kidogo. Network yangu magumashi sana. Yep, naona imekuja hapa. Sasa utakachokifanya, kwa sababu account yako iko verified, utakuja hapa DP2P. Baada ya kubonyeza hii cashier, utakuja DP2P. Baada ya kubonyeza hapo, utakuja hapa my ads. My ads. Sasa tuelewane kitu kimoja. Huu mfumo kwanza ndo naanza. Kwanza ndo naanza kwa Tanzania. Sasa ukisha nani hapo baadaye, mfano kama hapa, kwa sababu nitakuja kuelekeza hapo baadaye inakuwaje. Ukishabonyeza hapa, kama wewe unataka kudeposit, utabonyeza neno buy. Unaona? Utaklik neno buy. Kama unataka ku withdraw, utabonyeza neno sell. Kwa buy is for deposit and sell is for withdraw. Sasa kwa sababu bado huu mfumo ndo kwanza unaanza, ndo na introduce kwenu sasa hivi. Kwa utakachokifanya cha kwanza kabisa, baada ya kuona maagent baada ya kuja kuongezeka ongezeka hapa, kwa mfano kama mimi nataka nionyeshe mfano, mimi nakuja hapa my ads. Kwa mfano mimi labda nina dola hizi tatu nataka niziuze kwa mtu. Unaona? Kwa mfano labda nina dola nyingi sana. Mimi kwa sababu nawekea mfano, nataka nikuelekeze namna gani ninavyokuja. Mfano kama mimi na dola nyingi sana, nataka labda niziuze kwa mtu, au nataka nianze kazi ya agent. Unaona? Nitakachokifanya nakuja kwenye my ads hapa. Unaona? Hapa ni vitu viwili tofauti. Kama nataka, kuna anayetaka kudeposit au withdraw, ataingia kwenye hapa hii section ya buy or sell. Buy or sell. Yani huyu anataka deposit aingize kwenye account yake ya trade, au anataka ku withdraw, ametrade amepata profit, anataka ku withdraw kama inavyokuwa siku zote. Huyu ni mtu mwingine ambaye anaingia kwenye buy or sell. Sasa kuna agent, mfano kama kuna hawa maagent ambao wanatuuzia dola au tuna withdraw kwao, tunanunua dola kwa shilingi 2300, tuna withdraw kwa shilingi, no, tunanunua dola kwa 2500, tuna deposit, tuna withdraw kwa shilingi 2300. Wenyewe wataingia hapa my ads. Lakini wewe unayetaka ku withdraw utaingia buy or sell. Unaona? Sasa ngoja tuone inakuwaje. Kwa utaingia hapa my ads. Kwa wewe agent ambao unataka ufanyaje, uanze kuuza au unataka kununua Kununua dola kutoka kwa wateja. Kwa hiyo utaingia hapa my ads, utakuja hapa create new ID.